Mimi Jenerali Majoro Mugisha Frank nashauri Wakongomani, ushauri kutoka kwa mimi Jenerali Majoro Mugisha Frank. Wakongomani, msikubali mazungumzo na M23. Pigana vita, mshinde au muvamiwe. Hadui hawezi akashinda kwa kuwa hana haki. Naitwa Jenerali Majoro Mugisha Frank, Engineer de Guerre, Technicien de Guerre. Napatikana kwenye namba yangu ya simu alama ya kujumulisha 255 745 888 494. Naitwa Jenerali Major Mugisha Frank. Nimemaliza muda mrefu sipatikane kulingana na kazi nyingi. Tunahudumia wa ndugu zetu wa Afrika ambao wanaitwa wakimbizi wanaonyanyaswa au kuuawa kwenye nchi zao wakapewa nchi ya tatu au wenye shida, maanake kuwapeleka Amerika, Canada, Norvege, Australia na Sweden na Denmark na Finland na Philippines, nchi tofauti tofauti. Malengo sio hayo wa ndugu zangu, malengo hata kama na hayo ni madhara anayotoka kwenye sababu za vita, tunaenda kuongelea je, M23 Reta ya Kongo ikitaka kuongea na M23 ni sahihi? Hili hatuitumie kama reta, sijaambia reta, naambia Wakongomani. Mnaitwa Wakongomani kwa kuwa mko kwenye nchi ya Kongo, mapu ya Kongo, ramani ya Kongo, mali ya Wakongomani, nchi ya Wakongomani, ardhi ya Wakongomani. Msikubali kuongea na M23 na Kagame na Kaguta Museveni. Kwa nini? Mazungumzo waga yanafanyika kama ilivyofanyika TPLF, Tigray, Ethiopia. Kongo haina tatizo la kisiasa. Sababu za siasa ndizo zinaweza kusababisha vita nchini, watu wakakaa mezani. Wakongomani hamuna hiyo sababu, muna hadui, enemy. Hadui anapiganishwa, siasa ni mchezo unachezwa. Wakongomani hamuna tatizo la kisiasa, muna hadui aliyotoka nje ya nchi akatumia waliomo ndani, tunaoita double agent kwa Kiingereza, kuwatumia kwa matumbo yao makubwa, akawabadilisha mapolitisi komerisa. Lakini Wakongomani hamupashi kukaa na M23. Mkikaa na M23 mjue mmeuza nchi kwa 100%. Najua kuna raia, kwa nitafanyaje? Mnakaa na M23, kaa nao, lakini msiwapende. Na nawaambia mimi engineer de guerre kwamba muda wao wa kushindwa umeisha. Kwanza hawana kiti cha kukalia popote duniani, wanajulikana makrimineli, wauaji. Kwa sasa wanacheza karata ya Marekani. Marekani anataka sijionyeshe kwamba ni yeye anavamia Kongo kutumia Rwanda. Hiyo wanatumia Mkatari kwamba Katari ifanye ushauri kusuluhisha, mkae muongee. Kuongea namba moja kwanza ni kuonyesha, ukikubali ukanao mezani ni kuonyesha kwamba mkianzia kwenye vita, mwisho ukakubali kwamba utakaa nao mezani muzungumuze, umekubali kwamba wamekushinda na umekubali kusaliti nchi yako. FARDC pigano kishindwa wende, Mpolitisie pigano kishindwe wende, lakini hatutaki kusikia neno mazungumzo. CCRF ukikubali neno mazungumzo ni kukubali kugawa nchi kwamba kamata hapa, kamata hapa. Kwa nini? Watakamata ministeri fulani, minister ya defense, ministeri ya sheria, Watakamata ya security. We maana yake umekubali ile nchi waikamate kutumia maneno bila hata kutumia silaha, waiokote kwa kuwa wamekutisha, kwa kuwa umechoka. Wewe mwanasiasa, choka wewe kama wewe. Kushindwa kwa Tshisekedi haimaanishi kwamba Wakongomani wameshindwa. Kushindwa kwa mwanajeshi fulani haimaanishi kwamba FARDC yote imeshindwa. Kusaliti kwa mzalendo wenda mmoja haimaanishi kwamba wazalendo wote ni wasaliti. Ombi letu wazalendo, kama Jenerali Major Mugisha Frank, kama bebero wanifundisha Amerika, Cuba, Urusi, Eritrea, Ethiopia, Korea Kusini, Rwanda na Uganda. Frontline Commander. Mimi niliwahi kuwa Commander Republican Guard, kiongozi wa GR wa Garde Presidentielle. Niliongoza Task Force Division, kikosi cha mizinga nchini. Niliongoza Special Force, kikosi cha Special Force mnakiita Force Speciale. Niliongoza shule ya makomando. Sirwan na Kagame ni mkrimineli, ni muuaji. Kwa sasa mimi niko nje na nationality ya Rwanda, nationality Canada. Wandugu mlipo pote, nchi yako siisaliti. Hadui alazimisha ichukue, lakini akiwa anajua kwamba hujamupa haki. Ukikubali kukukaa nao mkakubaliana mkasaini mikataba, umeuza nchi. Kuvamia, mwizi anaweza kukunyang'anya wenda gari yako au pesa zako, lakini anajua alikunyang'anya, sio haki zake. Wandugu zangu, hawa watu Kagame anatoka madarakani muda wote na mahadui wote wanashindwa. Dawa ni kufata hadui. Huyu hadui hata mungemupa Kongo, mkakaa naye mkaimugawia, ukikubali kukaa nao mezani, mazungumzo ni kuwagawia Kongo. Hawatashiba, wanataka na Burundi, wanataka na nchi zingine. Naumia sana. Tuliwashauri cha kufanya kwamba hadui anafatwa, tukawashauri kwamba hakuna neno M23 ni Kagame, fata hadui, piga hadui. Kwa ajili ya politisie komeresa wengi hawajatuelewa kwa kwako kwenye muda wa business, lakini bila shaka wengine mlielewa. Wazalendo wananielewa, kwa maana wananielewa. Raia mupisha au mabebero wapigane. Shida sana sana iliyopo ni politisie komeresa, wenye makampani, wenye mashairi ya mafuta, wenye makamyo, wenye mahoteli, wenye mauniversite private, wenye mabilioni ya matrionia, wale ambayo hawafie kwenye vita. Anayekufa Kishishe munyonge. Kambi ya refugee hizi ndogo ndogo, maskini. Huwezi kukuta deputy yuko kwenye kambi ya refugee, ministry hapana, wala watoto wala familia zao, wale wa 30,000 dola kila mwezi, hao watu hawanyanyasiki. Ananyanyasika munyonge. Ni kweli wanasema mnyongeni haki zake umpeni, utakuwa umesha mnyonge umpeje haki? Wale wanyonge sasa ndio wananyongwa, wananyimwa na haki. Nawapenda sana, amani na upendo. Munisamehe, niko kwenye hiki kitengo cha wa refugee, cha wakimbizi, kuwatetea kwenda nchi ya tatu, angalau waone kama wanaweza kupata sehemu ya amani na upendo. Asanteni sana, munisamehe sionekane sana kwenye maredio na television, sionekane sana na kazi nyingi. Kama sasa kuna tunayowasaidia wanao wamo wanaenda, na ni muhimu sana kusaidia watu ambaye sio sana sana sio wanasiasa, ni wanyonge, wananyanyasika, wanapata madhara kwa ajili ya hii vita. Asante.